Hakikisha unampata binadamu mwanaume atakayeiondoa laana yako, na ukumbuke unatakiwa kupigwa busu na mwanaume ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa toka kuzaliwa kwake. Una siku 10 pekee. Ukishindwa kukamilisha hilo, basi nafasi hiyo utaipata baada ya miaka 1000 baadaye.
Habari yako mrembo? Mimi naitwa Gamba, ni mwenyeji sana katika huu mtaa. Unajua nimeishi kwa miaka mingi sana, sijawahi kukutana na mrembo mzuri kama wewe. Imekuwa kama bahati kwangu. Inavyoonekana wewe ni mgeni sana hapa mtaani, eh? Usijali, kunyamaza kwako kimya inamaanisha kwamba unakaribia kunikubalia. Ila unaonaje kama utakuwa ubavu wangu?
Mke wangu bwana, leo upike mapema kabisa. Weka mambo yako safi mapema. Leo nina michezo mitatu yote hatari.
Mchezo gani tena?
Mambo ya mpira tena football. Na mchezo wa saa 1 unaenda dakika 90 mpaka saa 3 kasoro. Pale inaanza mechi nyingine, alafu na mechi moja kabambe hiyo mke wangu, hiyo ndio inaisha saa 8 usiku.
Saa 8?
Eh.
Kwa una mpango wa kunirudia hapa saa 8 za usiku?
Mambo ya football michezo.
Kuna nini Sengo?
Nimeshuhudia mauaji kule polini wakati nachuma dawa zangu za tumbo.
Mke wangu nakushauri, muonye mdogo wako achunge huu mdomo. Hivyo unaongea nini hapa wewe eh? Kwa nini unapenda kuchonga chonga mdomo kuongelea mambo ya watu kila siku, mambo ya watu? Nisikilize nikwambie shemeji, mambo ya watu hayazungumzwi ovyo shemeji. Nakwambia unisikie na unielewe. Umeelewa? Maneno yanakwenda na upepo. Watakutumia nzi kigoli avunje ungo mwilini kwako, nisumbue hapa.
Ndio yeye yule. No. Amemuua nani yule? Amemuua John yule.
Hivyo Sengo, yule mdada alivyolegea vile anaweza akaua mtu jamani. Eh?
Yule anaweza kuua yule.
Wewe mtu kalegea legea vile anaweza kuua. Wewe mbona mbea mbea wewe Sengo jamani?
Hivyo roho ya mtu kuitoa nafikiri kama vile unapakua tembele kwenye bakuli ule ugali ndio unaona urahisi huo.
Wewe umbea umbea utaacha lini jamani Sengo? Eh? Mbona utafutia tafutia maneno na watu wa mtaa huu Sengo jamani, wewe mdogo wangu vipi? Wewe subiri kwanza, unaenda wapi?
Naenda ndani, nyinyi si mpo hapa. Mimi naenda zangu ndani.
Mama. Ndiyo senyorita, nimekumisi sana mpenzi wangu. Fanya urudi basi mama. Unajua tena bila wewe mimi siwezi kabisa. Yes. Kabisa. Unajua usiku mrefu sana mke wangu. Jitahidi basi urudi mama.
Ni vifo vya kutatanisha kusema ukweli. Mpaka jioni hii wameshakufa vijana watatu.
Kwa hiyo wameuawa au wamepata ajali?
Sio ajali. Huwezi amini, vifo vyote vinafanana. Hakuna aliyechubuka wala kuumia popote pale.
Hayo ni mauaji hayo. Hayo ni mauaji kabisa hayo. Na askari nao wanasemaje?
Msikilizeni kwanza. Mimi hapa namjua muuaji. Shemeji wewe.
Hivyo kila siku nakwambia, kwa nini unapenda kulopoka lopoka shemeji, utanitia matatizo. Mimi na dadako hatuna hela ya kukutoa jela wewe.
Lakini kama anajua ataje.
Afu sikiza, ngoja nikwambie tu ukweli shemeji. Mimi acha tu niseme ukweli. Kwa sababu nisiposema ukweli sote hapa sisi tutakufa. Mimi bwana mtu wa maana kabisa, mimi muuaji namjua.
Ikiwezekana utupeleke bwana.
So niwapeleke. Follow me. Sasa ndugu zangu wananchi wenye hasira kali, muuaji yenyewe ni huyu binti kama mnavyomuona. Msimuone hivyo mpole. Yaani huyu anaua watu kwa kuangalia tu. Sijui anatumia dawa, sijui kachawi aka. Na nimemshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu akimuua bwana John huyu. Msimuone hivyo. Huyu ni killer girl.
Kulikoni jamani? Mbona mnakuja bila taarifa kwenye miji ya watu?
Bwana Masumbuko, nadhani taarifa za vifo unazisikia. Kusema kweli mji wetu hauna amani kabisa.
Kwa hiyo kama mji hauna amani mimi nifanyeje sasa? Nawauliza nyinyi, mimi nifanyeje? Halafu mnakubalije kuongozwa na kichaa kama huyu mpaka hapa? Kisa tu maneno ya kuambiwa. Lazima mtumie akili. Use your common sense. So mnakuja kichwa kichwa hapa. Na kama watu wameamua kufa si wafe tu. Shida iko wapi hapa?
Mimi nisikilizeni, niaminini kabisa, mimi nawaambieni ukweli. Huyu binti ndo anaua watu hapa mtaani. Huyu binti ndo anafanya mtaa unachafuka huyu. Huyu ni muuaji, msimuone hivyo hivyo kapole. Ni kabaya yako, ni kauaji. Yaani huyu ni wa kumchukulia hatua huyu.
Vipi jamani, kulikoni tena?
Amekufa.
Wewe nao umeanza umbea, kafa wapi huyo? Wakati mnajua wote kwamba huyo mtu anaumwa kifafa kila siku hapa kijijini, kazi yake ndio hiyo kudondoka dondoka. Haya mnachowashangaza nyinyi kinawashangaza kipi hapa?
Huyu jamaa mbona achukulia poa?
Bwana Masumbuko, kama huyu ana kifafa kwa nini asiende kuangukia kwao aje kuangukia hapa? Eh?
Alafu wanaweka mdomo bwana. Kamdomo wako kata kuponza.
Misimo.
Kwa hiyo ina maana hauna pa kuishi kabisa. Okay, basi usijali. Nitakupa hifadhi hapa kwangu, maana anaishi mwenyewe tu kama taa za barabarani. Urudi eh? Mchumba mwenyewe sasa kila ukimuongelesha kujibu ajibu, sasa sijaelewa ni bubu au kiziwi. Sema na hili jamaa jau sana hili. Linadondokaje mbele ya mchumba? Yaani nia yake na lengo linifezeshe tu hapa nipate kudhalilika. Sasa wewe ukiinuka utanitambua, ndio utajua kwa nini waliniita mjuba mjubenga.
Samanini sana kwa kuingilia mazungumzo yenu eh? Sawa kaka eh? Nisamee sana mimi. Nimekukata kwenye mudi. Dada, mimi nina shida ya kuzungumza na wewe kidogo tu. Unajua dada, mimi na shemeji yangu pale nyumbani mbea mbea. Yaani huyu shemeji yangu ni bora friji lisilogandisha kuliko yeye. Yaani ukimpa neno lako saizi hapa, mtaa mzima kashalita ndani ya dakika moja. Eh? Sasa huyu shemeji yangu anakuzungumzia wewe, anakuzungumzia katika maneno mabaya, anakuzushia maneno ya uongo kwa kifupi. Sasa hivi tunavyozungumza tayari amekamatwa na askari. Wamemkamata, wamemchukua juu juu. Yaani kwa mkwidu mkwidu mpaka kituoni wamemuingiza ndani, nimemuona hivi kabisa shemeji kaingia ndani. Sasa mimi kilichonileta hapa dada yangu, nahitaji msaada wako. Msaada wenyewe ni mimi na wewe hapa, kutoka hapa mguu kwa mguu. Si umeelewa? Mguu kwa mguu mpaka kituo cha polisi. Twende pale ukasaidie kumtetea ndugu yangu. Dada! Dada! Vipi tena? Ana degedege au?
Wewe una kifafa? Mtume.
Habari za asubuhi mume wangu.
Salama mke wangu. Msiba siku tatu. Unajua sijaelewa hapo. Mbona uko hapa?
Nimepigiwa simu kuwa umemkaribisha mwanamke katika chumba changu na nimekuja kufumania. Leo patachimbika hapa.
Hebu tulia. Nakuomba utulie sana mke wangu.
Hebu nipishe, nipishe.
Hebu tulia mke wangu. Usiwe na mapepe basi. Sasa mtu mwenyewe haongei, hafanyi chochote. Umo ndani mwenyewe toka amekaa jana anaangalia tu bati na kuambia anahesabu mabati. Yaani mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa. Sasa hata ukienda kumfanya chochote mke wangu, sasa kuna muonea tu. Wewe huoni kama huyu mtu anahitaji msaada wetu?
Nimekwambia nitaua mtu. Hata awe chizi au awe nani. Mimi sijali kitu chochote. Nipishe, nitadili naye mwenyewe.
Hebu mke wangu, na wewe usitaki kunichanganya ujue. Hapa nilipo nina kesi polisi. Mtoto wa Ndase amefia hapa nyumbani jana.
Nini? Hebu acha stori za kukopesha madam. Lete wewe malaya yako.
Tulia hapa, mbona unakuwa hivyo? Mtu umefika, badala tukae tuongee, ushaanza mapepe yako.
We dada, wewe.
Wewe mke wangu, wewe njoo. Unamfuata, unamjua, unamfuataje mtu wewe, mbona kwa mkorofi?
Niache! Niache! Kora unamtetea malaya yako, si ndio?
Wewe, tunabishana, tunabishana, tunabishana.
Sitaki nakwambia.
Unabishana mimi? Unabishana. Wewe, unanibishia.
Sitaki. Ndio.
Wewe, unanibishia. Nakuuliza unanibishia, nitakutwanga.
Yaani wewe unasema
Kwa hiyo atakuwa ni mwanadamu wa design gani? Maanake mimi mwenzako hata chai haishuki. Yaani namfikiria mdogo wangu kwa aliko sipo katika hali gani. Alafu huu mtaa kwani umekumbwa na nini? Mbona kila siku vifo?
Mimi mwenyewe sijui nini kinaendelea. Yaani sijui kabisa. Yaani sijui kinaendelea kitu gani hapa mtaani.
Au umeibuka ugonjwa wa ajabu. Unatutafuna kimya kimya. Unakaa nao wewe, unakaa nao, unajua na wewe mwenyewe uko vizuri. Siku sasa ukishakaa muda mrefu unajikuta unadondoka tu tu. Umekufa.
Haiwezekani.
Sasa tusemeje?
Na kama ulikuwa unajua kwa nini usingeniambia tangia jana?
Ili iweje? Eh? Aya, sasa ndo nishakwambia jana. Ndo watu wasingekufa. Eh? Wewe naye mbee wewe. Unapenda vitu vya moto moto, habari za moto moto unazipenda sana wewe.
Ili twende wote tukamtoe mdogo wangu. Maana wewe ushahidi tayari unao, tungemsaidia, anateseka.
Wewe umejisikia unachokizungumza kwanza wewe? Maneno uliyoyaongea wewe mwenyewe umekaa ukafikiri ukasikiliza kwa umakini maneno uliyoyaongea, au unalopoka tu? Au unalopoka sababu umekula maandazi haya unapata chai hapa, ndio unalopoka. Mimi nikienda jela nikifungwa, wewe utakunywa hii chai ikapita kweli wewe? Yaani mimi nitoke hapa niende polisi nikatoe ushahidi unaofanana na ushahidi wa shemeji yangu ili sisi sote tuonekane sasa familia moja ndo wauaji, si ndio?
Au yule mwanamke ni jini?
Kunguru kasema kila mtu kwao kwao kwao. Mchanga pwani huo sitaki kumzungumzia.
Samahani kwa kilichotokea. Naomba nikupangie nyumba. Maana mke wangu namjua mimi. Ana akili za kishetani shetani, yani kama kajini hivi, na imani hutowezana naye pale. Na chochote kile utakachokitaka mimi niko tayari kukupatia. Napenda sana tumacho twako. Unajua na tumacho tuzuri. Kiukweli nimekupenda toka moyoni mwangu. Najua wewe ni bubu huwezi kuongea. Basi naomba hata utabasamu kidogo ili nijue kama umenikubalia na umenisamehe. Tabasamu baba.
Acha! Ukiona tabasamu langu lazima ufe. Kwa sababu mimi sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo usijaribu kufanya vitu vya kunifanya niweze kufurahi. Maana ukiona tabasamu langu tu unakufa.
Kwamba unamaanisha nini?
Mimi nina laana.
Na nimekuja kwenye dunia hii ili kumtafuta mwanaume ambaye hajawahi kushiriki tendo la ndoa toka nazaliwa.
Mbona ueleweki wewe mwanamke wewe? Mara useme wewe sio binadamu wa kawaida, mara sijui vitu gani, eh? Au ndo unanitafutia sababu ya kunikataa? Hebu nisikilize vizuri. Eh? Give me chance. Mimi nakupenda. Hebu nielewe basi, usinifanyie hivyo bwana.
Naomba nikuulize, unamjua mwanamke?
Kumjua mwanamke? Kivipi yani? Unanivuruga ujue?
Nataka nikupe kazi. Kazi ya kunitafuta mimi mwanaume ambaye hajawahi kushiriki.
Unajua unachekesha sana. Mwanaume ambaye hajawahi, utampata wapi mwanaume wa namna hii katika ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, vizazi vya Facebook, TikTok, unampata wapi mtu ambaye hajawahi?
Ni nani huyo ambaye hajawahi?
Ni Sengo ndo hajawahi.